Kunako klabu bingwa leo Afrika kutakuwa na michezo mikali mitatu ya kukata na shoka. Mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Orlando Pirates, magwiji wa soka la Afrika, lakini Afrika ya Kusini, hawa wakiwakaribisha CR Belouizdad, magwiji wa soka la nchini Algeria, majira saa 10 jioni. Lakini pia Djoliba kutoka pale nchini Mali wakiwakaribisha Esperance de Tunis kutoka pale nchini Tunisia, mchezo huu ukichezwa majira saa 1 kamili. Na mchezo mwingine ambao tutauangazia zaidi, mchezo wa Dar es Salaam Afrika wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Dar es Salaam Afrika wakiwa wageni wa mchezo huo wakikaribishwa na Al Hilal Omdurman ambao ni wenyeji pia katika ardhi ambayo kusema kweli si kwao, lakini kwa sasa ndipo wanapopaita kwao kutokana na migogoro ya kisiasa pale nchini Sudani. Kwa hivyo wao wanashiriki ligi ya Mauritania na watakaribisha Dar es Salaam Afrika pale nchini Mauritania. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Sasa sisi tutakwenda kuangazia mchezo huo Al Hilal Omdurman dhidi ya Dar es Salaam Afrika, mchezo ambao utachezwa majira saa 4 kamili usiku. Sasa kwanza tuangalie head to head ya vilabu hivi viwili. Tunakwenda kuangalia Al Hilal Omdurman michezo mitano iliyopita, lakini pia Dar es Salaam Afrika michezo mitano iliyopita. Al Hilal Omdurman michezo mitano iliyopita, michezo mitano. Kwa hiyo ameshinda michezo miwili, akipoteza mchezo mmoja, lakini pia akitoka sare michezo miwili. Huyu ni Al Hilal Omdurman. Michezo yake mitano aliocheza ameshinda miwili, akipoteza mmoja, akitoka sare michezo miwili. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Amecheza mchezo dhidi ya TP Mazembe akishinda mabao 2-1 pale Lubumbashi. Mchezo wa pili akicheza na MC Alger akishinda bao 1-0. Mchezo mwingine amecheza na Kemon akipoteza mchezo bao 1-0. Akikutana tena na MC Alger akitoka sare ya bao 1-1. Lakini mchezo wa mwisho amecheza na Nouakchott Kings ambapo alitoka sare mchezo huo bila kufungana. Kwa hiyo michezo mitano Al Hilal Omdurman ameweza kupoteza mchezo mmoja akishinda michezo miwili. Kwa hiyo unaweza kuona ratio yake sio nzuri sana ukilinganisha Dar es Salaam Afrika, ambao Dar es Salaam Afrika yeye katika michezo mitano iliyopita ameweza kushinda michezo yote mitano. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Amecheza na Mashujaa, ameshinda mabao 3-2, amecheza na Tanzania Prison, ameshinda bao 4-0, amecheza na Dodoma Jiji, ameshinda mabao 4-0, amecheza na Fountain Gate, ameshinda mabao 5-0, amecheza na TP Englebert Mazembe akishinda mabao 3-1. Kwa hiyo katika michezo mitano Dar es Salaam Afrika ameweza kushinda michezo yote mitano na akifunga idadi kubwa sana ya magoli. Amefunga idadi kubwa sana ya magoli. Lakini tukienda kuangalia sasa head to head, head to head kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwanza si mara ya kwanza kukutana vilabu hivi viwili, wamekutana kadha wa kadha. Wamekutana mara tatu, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Mara ya kwanza amekutana 2022 ambapo wametoka bao 1-1, Dar es Salaam Afrika akiwa nyumbani hapa kwa Mkapa. Ilikuwa ni hatua ya kufuzu katika hatua za makundi. Dar es Salaam Afrika alipoteza mchezo huo, alitoka sare mchezo huo wa kwanza, lakini mchezo wa pili aliweza kupoteza bao 1-0 pale nchini Sudani. Na mchezo mwingine amechezeka mwaka jana ambapo Dar es Salaam Afrika ameweza kupoteza kwa Mkapa tena nyumbani mabao 2-0. Kwa hiyo kama ataenda kukutana basi watakwenda kukutana kwa mara nyingine tena, na hii itakuwa ni mara ya nne. Na katika mara tatu zote Dar es Salaam Afrika yeye hajashinda mara hata moja. Kwa hiyo hajaweza kushinda mchezo hata mmoja. Katika michezo mitatu amefungwa miwili, akitoka sare mchezo mmoja. Lakini kama atashinda leo basi ataweka rekodi ya kumfunga Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo atakuwa ameshinda mchezo mmoja, akitoka sare mchezo mmoja, akipoteza michezo miwili. Hivyo ndo rekodi zinavyosema. Sasa tukitoka hapo tunakwenda kuangalia msimamo wa kundi uko vipi. Msimamo wa kundi uko kama ifuatavyo. Baada ya kucheza michezo minne amefunga magoli 6, akiruhusu magoli 2 na akiwa na alama 10. Huyu si mwingine ni Al Hilal Omdurman akiwa na pointi 10 katika michezo hiyo minne aliyocheza. Akiwa nafasi ya pili yeye ni MC Alger, michezo mitano akifunga magoli 4, akifunga magoli 2, hivyo na magoli 2 mkononi akiwa na alama 8. Dar es Salaam Afrika nafasi ya tatu, yeye katika michezo minne akifungwa magoli 6, akifunga magoli 4, hivyo anadaiwa magoli 2 akiwa na alama 6. TP Englebert Mazembe yeye amecheza michezo mitano akifungwa magoli 7, akiwa ameruhusu magoli akiwa ameshinda amefunga magoli 3 na akiwa na alama 2 tu peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo Englebert Mazembe anashika mkia katika kundi hili. Sasa Dar es Salaam Afrika anatakiwa ashinde mchezo wa leo. Kwa nini? Mchezo wa leo ni lazima sana kwa Dar es Salaam Afrika kuweza kushinda kwa sababu katika msimamo yeye ana alama 4 akiwa nafasi ya tatu. Kwa hivyo kama atashinda mchezo wa leo atakuwa na alama 7, atabaki hapo hapo nafasi ya tatu, lakini itamtengenezea mazingira mazuri, kwani mchezo wa mwisho atakuwa nyumbani kwa Mkapa akimkaribisha Mwarabu MC Alger. Kwa hiyo kama unavyojua Dar es Salaam Afrika anapokuwa nyumbani basi huwa ana rekodi nzuri za kuweza kushinda michezo ya kimataifa. Sasa akishinda mchezo wa leo basi kuna uwezekano mkubwa sana akaweza akavuka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kama atatoka sare bado atakuwa mambo magumu, lakini bado nafasi itakuwepo, kwani atakuwa na alama 5. Lakini mchezo unaokuja sasa atalazimika kumfunga USM, atalazimika kumfunga MC Alger mabao 3-0. Kwa nini? Kwa sababu mchezo uliopita dhidi yao Dar es Salaam Afrika alipoteza mabao 2-0. Kwa hivyo wakiangalia head to head sasa watakuta MC Alger na Dar es Salaam Afrika wamefungana sawa, mchezo huu wacheza michezo miwili, kashinda mmoja huyu, kashinda mmoja huyu. Wataangalia magoli, nani alifunga magoli mengi zaidi. Yanga alipoteza magoli mawili. MC Alger kama atapoteza matatu, basi Dar es Salaam Afrika ataenda moja kwa moja katika hatua ya robo finali. Lakini kama atapoteza mchezo huu wa leo Dar es Salaam Afrika, basi matumaini yatakuwa yamefia hapo na tayari ajipange kwa ajili ya msimu ujao, kwani atakuwa ametupwa nje ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Naamini kabisa Dar es Salaam Afrika ana uwezo wa kwenda kushinda mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama unavyojua Al Hilal wao wamequalify, kwa hivyo hakuna timu ambayo itamfanya Al Hilal asiweze kuvuka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ndio ilivyo, kwani hata MC Alger akishinda mchezo dhidi ya Dar es Salaam Afrika atakuwa na pointi 12. Kwa hiyo atabaki MC Alger na wa kwanza na Al Hilal Omdurman atakuwa nafasi ya pili, bado ataqualify katika hatua ya robo finali. Lakini angalizo, kwa sababu hata kama klabu imequalify haiwezi kacheza mpira tu kwa sababu imequalify, lazima itacheza mpira kwa namna ambavyo kulinda heshima. Kama unavyojua kwenye makundi haya, nafasi ya kwanza, anayeshika nafasi ya kwanza anakwenda kukutana na timu iliyoshika nafasi ya pili, na nafasi ya pili mara nyingi ni timu ambazo zimekuja kuqualify kwa tabu, yani dakika za mwishoni ndio zina qualify. Kwa hiyo itamsaidia yeye kuweza kukutana na timu ambayo nyepesi, japo kusema kweli katika mpira hakuna wepesi, japo katika mpira tunaweza kusema kuna namna, kuna makadirio au kuna mienendo ambayo unaweza kaona timu kwamba haiko vizuri. Kwa hiyo mienendo ndio inatuambia sisi kama timu hii ni dhaifu ama si dhaifu. Kama unavyoweza kuona sasa hivi CS Sfaxien tunaweza kuisema hivyo kwamba ni dhaifu kwa sababu ya mienendo yake. Imecheza michezo minne, imepoteza michezo yote minne. Kwa hiyo unaweza kusema sasa timu hiyo mienendo yake si mzuri, kwa hiyo unaweza kaiita kama ni timu dhaifu. Lakini katika mpira hakunaga timu dhaifu. Tunaita dhaifu ni kwa sababu ya mwenendo wa timu yenyewe. Sasa Al Hilal Omdurman yeye manake atacheza ahakikishe anabaki nafasi ya kwanza ili aje kukutana na timu inayoshika nafasi ya pili ili kumrahisishia mambo yawe mepesi, kwani atakutana na timu ambayo imequalify kwa mazingira magumu dakika za mwishoni. Kwani timu zinazo qualify mara nyingi kushika nafasi ya kwanza mara nyingi huwa hazifungwi michezo zaidi ya miwili, labda timu itokee, lakini mara nyingi inaweza kufungwa mchezo mmoja au isifungwe kabisa, ndio maana inakuwa inashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kama timu inaweza kucheza michezo mitano au sita, inapoteza mchezo mmoja, michezo mitano inashinda, maana yake timu hiyo itakuwa ina mwenendo mzuri, ina mwenendo mzuri. Kwa hiyo sasa Dar es Salaam Afrika ni angalizo hili kwamba wasitegemee kuona labda Al Hilal Omdurman kuna namna ambapo itacheza kumwachia mchezo huo Dar es Salaam Afrika ashinde, kwani pia Al Hilal anafahamu kabisa kama atamwachia Dar es Salaam Afrika ashinde, basi kuna uwezekano mkubwa mbele wakakutana. Kivipi? Kwa sababu wa kwanza atakutana na timu nyingine na wa pili atakutana na timu nyingine. Baada ya hapo mkivuka wote mnakutana. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Anatakiwa ashinde mchezo huo Al Hilal Omdurman, japo kocha wake ameweka wazi kwamba wao hawana nia kabisa na wala mchezo huo sio muhimu kwao, na anaweza akabadilisha kikosi kwa sababu hategemei sana mchezo huo kushinda. Wao wanataka kucheza mchezo, wa enjoy mchezo hivyo. Japo sasa inawezekana hiyo ni mind game tu kuwatoa Yanga mchezoni kwamba okay, kumbe tuna mechi nyepesi, lakini watakachokutana nacho ni kitu kingine kabisa tofauti. Kwa sasa ndivyo mambo yalivyo. Dar es Salaam Afrika akiwa na nafasi ya tatu ana pointi 4.
MC Alger pointi 8, Omdurman pointi 10. Tusubiri kuona Dar es Salaam Afrika anaweza kashinda mchezo huo na kuwa na alama 7 na kumaliza kazi kwa Mkapa. Ni swali na macho yote, tusubiri kuona majira ya saa 4 kamili usiku. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, na pia usisahau kusubscribe channel yetu popote pale ulipo kwa ajili ya kupata matukio na michezo na yoyote inayokuwa inatokea, sisi tunakuwa tunakuripotia moja kwa moja.